Jamani, ndugu wapenzi, niko na Homeland Extra. Mimi naitwa Markuba Majanabi ambaye nilishiriki BSS ikanipa jina sana sana, lakini sikuchoka. Jumapili nikaenda kushiriki mashindano ya Cheka Tu ambao walizaminiwa na Wasafi. Kweli kufika pale nikapewa namba yangu ya ushiriki. Katika kuchukua namba yangu ya ushiriki nikaenda nikafanya yangu, maana walikuwa wanaitwa washiriki watano watano bana, na majaji walikuwa ni Baba Levo na Zembwela. Kufika pale nikatoa kibwagizo changu bana, na kibwagizo nilichokitoa mimi kilikuwa hivi. Siku moja baba na mama walikuwa fagara, walikuwa zao faraga. Katika faraga hiyo baba alimuuliza mama, kwa nini tu watoto wa kiume? Sasa katika kuulizana vile na wako faraga, wana mtoto wao wa kiume ambayo anaenda shule na baskeli na kurudi na baskeli. Sasa chalia kaa amerudi, amepaki baskeli nje. Kufika pale sebleni kuna hotpot, lazima utamaduni ule uendelee, anao njaa maisha ya kila siku, akafungua hotpot akaendelea kupata chakula bana. Namsikia dingi akimwambia Maza, ukiona tu imesimama we dandia. Katika moja na mbili kutoka nje akuikuta baskeli ile bana. Akazunguka sana mtaani kule na kuangalia, akupata baskeli ile, akaenda kuripoti polisi. Baada ya kwenda kuripoti polisi, akaambiwa sasa unamuhisi nani? Akasema mimi namuhisi baba. Maana alimwambia mama ndo amepanga mipango kuiba baskeli yangu. Baada maana alimwambia mama, wewe ukiona tu imesimama dandia. Kumbe baba na mama walikuwa kwenye faraga ya kutafuta mtoto wa pili bana. Kibwagizo changu kikaishia hapo. Sasa wakatoka nao breki, wakaenda kupata diko, na mimi nikaenda kupata diko bana. Kurudi kumbe ile raundi ya pili niliitwa mimi wa kwanza bana. Nimechelewa, akanitangulia kama watatu mbele. Kufika pale na walinzi na nani wakaniambia umeitwa, nenda ka malizie raundi yako ya pili. Kufika pale wakanikatia bana. Yuko jamaa mmoja anamuita Clay, mweusi sana kama mafuta ya bunduki, ana roho mbaya sana. Mweusi kama Idi Amin, ana roho mbaya sana. Huyu Clay mimi sijampenda. Kuja kuharibu, kuja kunikorogea, kuniletea roho mkunjo, roho mbaya isaidii. Hamna noma tu, yani noma chungu baba yangu. We acha tu. Yani nimekuja nungunika, najua hizi habari zitafika mjini. Baba Levo nilimueleza. Nikamueleza na Zembwela wakati wametoka pale. Wakaniambia, ulishachelewa bana. Wewe nenda zako bana. Na wana roho mbaya tu. Kwanza Baba Levo afai hata kuwa jaji. Akangekaa tu akaimba huko. Kuimba hata mziki wenyewe hauwezi. Akawe chawa tu wa mzee mkubwa huko. Kung'ang'ang'anga tu, akawe mpambe nuksi tu huyo. Huyo Zembwela naye akatangaze tu huko, mweusi naye kama mafuta ya bunduki tu. Yaani wana roho mbaya hawa. Wakanikorogea, wakaniletea roho mkunjo baba yangu, yani ndo jambo langu ili ase baba la baba. Acha cha kumwambia Diamond pia kweli anao watu wake hao Baba Levo na kina hao nani bana, watu wake kwenye media, watu wake wengine ambao wanamsupport, wanamshauri, lakini namwambia Diamond alifanya jambo zuri sana kuja kutafuta vipaji na kuja kusapoti, lakini mimi kama mimi nilibaniwa na kufukuzwa. Hamna noma ase, habari hizi zimfikie Diamond ase, one day tunaamini so Cheka Tu itakaonifikisha mbali au kunipa mafanikio. Watakuja tu na wengine na tutafanya combination. Na hapo pia niliambiwa, kwani unafikiri ni BSS? Ondoka hapa kuja kuwaletea nani Bero BSS. BSS ni wakali wade. BSS kwanza wana roho mkunjo. Shout out sana kwa madam. Madam hisia sana, madam na upendo sana kuliko hata hao Baba Levo na kina hao Zembwela. No hasira sana walinibania. Lakini sasa ogopa, kuna ndugu zangu wengine walikuja wakaomba mpaka na kuombewa wakapewa, lakini mimi ile ilikuwa ni nafasi yangu halali, nikafukuzwa. Ase habari hizi zimfikie sana Diamond, so majaji warudi zao huko kwao bana, wana roho mbaya sana ase.